Mtazamaji, vimbwanga vimeshuhudiwa katika msafara wa maandamano ya wanahabari, na kwa mtazamo wa wengi hata usingedhania kama wanahabari wana vituko wakati wanapopandwa na mori. Na mengi maajabu katika msafara huo hapo jana mjini Nairobi yalifuatiliwa kwa umakini, angalau wanahabari wenyewe wajione namna walivyo wakiwa upande wa pili wa studio. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla aliandamana nao na akaandaa sarakasi hizo.
Wa mtu asikwambie, ingawaje ni wenzangu, lakini leo nimejionea mambo. Unamuona huyo mwenye shati jeupe, utamsikia akijiita Brian Mushiri, mwanahabari wa papa hapa NTV. Jana alikuwa mubashara akitoa taarifa za maandamano ya Gen Z, leo anaandamana yeye.
Mwanahabari aheshimiwe.
Licha ya kuandamana, ana taarifa mumo humo anayoiandaa kwa ratiba ya habari za saa 1. Nimewazoea wanahabari wakipiga masuti, ila hapa kila mmoja alikuwa amevaa zile za njoo twende. Kumbe wenzangu ni wasanii, walipanda nao na kuanguka nayo, mimi sijui. Kulikuwa na mpaka majagina wa kututumua misuli. Si hayo tu, kelele usiulize, kila mmoja nipe nipe. Hakukuwa na charipota, muhariri wala kameramani, ili mradi tu kipenga mdomoni na kupaza sauti, na huku wakijigaragaza lamini. We, kumbe maandamano bila tear gas yanaudhi. Ala, tazama huyo anatamani angalau moshi wa vitoa machozi. Basi katika pitapite zangu nikapambana na huyu bwana Stephen Leto kutoka mtaa wa pili wa Citizen, waliozoea kuhoji watu kina Zubeida pale KTN, leo wakihojiwa wao, yaani sisi kwa sisi. Kauli mbiu ikiwa ni muindwa anawinda na mjumbe hauawi. Ni kwamba kuna tofauti kubwa tuliyoiona wakati wa Gen Z wanapoandamana. Hawa Gen Z si kuwaona wakila wakati wa mchana, ila leo wanahabari mwendo wa dhuhuri walisimamisha maandamano yao hapa nje ya jumba la Nation Center na kuelekea katika sehemu za chakula. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.